Yo, and of course karibu sana kwenye jumba la sinema JSP Just Pizo that is my name, ndo jamaa kwamba na make sure basi nakupa zile taarifa na habari ambazo unapaswa kuzipata kwa wakati sahihi. So nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, this is your time. Make sure unasogea hapo basi kwa ajili ya kugusa hiyo sehemu ambapo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia usisahau kugusa hiyo alama ya kengele ambayo ni notification ambayo itakuwa inakupa taarifa pale tu tunapotupia kitu chochote kwenye jumba la sinema, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa ama kupata ile alamu ambayo itakayokuwa inalia ili wewe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, bana, story ambayo ina make headline sana siku ya leo bana, tarehe 19 ambapo kinaenda ku happen kipande cha Super Door Masaki pale, harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto, ambapo leo ndio siku ambayo wanaenda kufunga kusherekea ama tunasema kufanya sherehe ya harusi yao kubwa ambayo imeandaliwa nafikiri kwa uzuri kabisa bana, mazingira mazuri, ukumbi umependeza, wasanii pamoja na watu mbalimbali ambao wametokea katika shughuli hiyo. Imekuwa poa sana na shughuli imenoga sana. So tunaona namna gani sasa hivi basi Hamisa Mobeto imekuwa officially, yani rasmi kabisa, ameingia kwenye ndoa na Aziz Ki na Hamisa Mobeto sasa hivi ni mke na mume, mke na mume, yani tayari iko official hiyo, inafahamika kiserikali pamoja na kidini, tayari sasa hivi wamekuwa mke na mume. So japokuwa waja hawakosi maneno, hawakosi mambo mengi, kwa sababu tuliona hapa katikati watu walijitahidi sana kupost video za Hamisa akiwa na watu wake ama maex wake wa zamani, lakini pia na Aziz Ki pia hivyo hivyo, ili mradi tu kutengeneza namna gani vipi, lakini end of the day mambo yamezidi kuwa poa, mambo yamezidi kuwa mazuri. Lakini katika shughuli hii bana, vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tumeona wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza kujumuika na Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki, wakiwemo wachezaji wenzie, wakiwemo wasanii mbalimbali wa filamu, waimbaji, waigizaji, watu ni wengi sana ambao walitokea, kwa sababu tunafahamu Hamisa Mobeto ni msanii lakini pia ni mwigizaji. So watu wengi sana ambao waliweza kuhappen katika tukio hilo hapo, akiwepo Mwijaku tumemuona, wakina Ally Kamwe, wakina yani timu nzima ya Yanga ilikuwepo pale, lakini pia bila kusahau waigizaji wakina Wema Sepetu, wakina Jacqueline Wolper, wakina mke wake Marioo, hapa namzungumzia Paula Kajala bana, pamoja na mwanae nani mke wake Marioo, naye alikuwepo, mtoto wake Kajala yule alikuwepo, Paula alikuwepo, au sio bana? So hii ilikuwa poa sana, ilinoga kama tunavyoona hapo katika picha yako, unamuona huyo Paula akiwa na Marioo wameongozana, mke na mumewe wakiwa wameongozana kwenye sherehe hiyo ambayo ina happen hapo kipande cha Super Door Masaki. So big shout out kwa watu kati ya Hamisa na Mobeto, ni watu ambao wametisha, wamefanya kitu poa sana, wamefanya baraka ambayo hii itakuwa sahihi pia hata mbele za Mwenyezi Mungu. So big shout out kwenu na big shout out kwa watu wote ambao wametokea katika shughuli hiyo, kuifanya shughuli kufana, shughuli kuwa nzuri, shughuli kupendeza. So bana, huo ndio ulikuwa mchongo siku ya leo ndani ya jumba la sinema kuhusiana na Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki ambao wamefunga pingu zao za maisha. Bana, so nikwambie tu kama bado huja subscribe ama nikukumbushe, huu ndio wakati wako kwenda kusubscribe ili kuifanya channel yetu izidi kuwa kubwa kabisa, ili niendelee kukupa matukio mbalimbali ambayo yana happen katika mitandao ya kijamii na sehemu zote mbalimbali za hapa duniani. So ulikuwa na mimi JSP JSP, tukutane muda mwingine, wakati, saa, muda na nafasi kama hii hapa. So make sure unaendelea kunifuatilia kwa uzuri kabisa, kwa sababu hapa mimi ndiyo mtu pekee ambaye nitakao kuwa nakupa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye, check it out.